Kenya na Singapore zimetia saini makubaliano matatu ya maelewano kuhusu teknolojia ya habari. Makubaliano hayo yataimarisha ushirikiano kuhusu usalama kwenye mitandao, utoaji wa huduma za umma kwa mfumo wa dijitali miongoni mwa masuala mengine. Hayo yalidokezwa baada ya mazungumzo kati ya Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong katika ikulu ya Nairobi. Kiongozi wa taifa alisema ushirikiano huo unatarajiwa kuimarisha uwekezaji nchini na kusawazisha biashara kati ya mataifa haya mawili.
I am happy to inform you that His Excellency Loong and I witnessed the signing of three memoranda of understanding on ICT, which will facilitate cooperation on cybersecurity, digitization of government services, ICT capacity building, among the other areas. We also signed another MOU on skills development to facilitate collaboration in human resource capacity building for civil servants and students. We have also agreed that the bilateral investment treaty signed between our two nations on 12th June 2018 be immediately operationalized.
We share similar views on the challenges faced by the Global South. We both worry about growing geopolitical tensions, rising protectionism, threats to the multilateral trading system, inflation, pandemics, and climate change. We agreed that it was important that countries continue to work towards building linkages in the digital economy, cooperating on food, energy security, and sustainable development.
Prime Minister Lee Hsien Loong have just concluded their bilateral talk.